السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إلى الله، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. يقول ربنا تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa ni wenye kuendeleza darsa yetu, darsa ambayo inaofungamana na ahkamu siyam, ili watazamaji na mwenye kutoa darsa hii tuweze kufaidika kwa pamoja. Ramadhani itakapotufikia tuwe tumejua fadhailu siyami, tuwe tumejua mujibatu siyami, tuwe tumejua arkanu siyami, tuwe tumejua sunanu siyami, tuwe tumejua mubtilatu siyami, ili tuingie katika saumu hali ya kwamba tumejiandaa vilivyo na saumu. Leo katika darsa yetu twazungumzia mwanzilishi au mwanzilio, mwanzo wa saumu katika Uislamu. Mwanzo wa saumu au badu saumi fil Islam, mwanzo wa saumu katika Uislamu. Kabla ya saumu ya Ramadhani haijafaradhiwa, kabla saumu ya Ramadhani haijafaradhiwa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana kaida akiwaafiki ahlul kitabi katika mambo ya kheri, akipenda kuwafiki ahlul kitabi katika mambo ya kheri, tena mambo yale ambayo zamani alikuwa bado hajaletewa wahi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Almuhimu ni ajue ya kwamba jambo hili ambalo ahlul kitabi wanalolifanya hali ya kuwa yeye bado hajaletewa wahi lina kheri wakati anapolifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au ni jambo ambalo kwamba lina faida wakati linapofanywa na mtu au yeye mwenyewe Bwana Mtume Muhammad anapolitekeleza. Na moja ambalo kwamba Mtume alikuwa akiwaafiki ahlul kitab ni hili jambo la saumu, kwa sababu ukiangalia katika tarikh Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga kabla ya saumu ya Ramadhani haijafaradhiwa. Alikuwa akifunga kabla saumu ya Ramadhani haijafaradhiwa. Ukisoma Sahih Bukhari na Sahih Muslim utapata hadithi ya Aisha radhiallahu anha wa ardhah. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamrisha watu wafunge yaumu Ashura. Bwana Mtume au kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amara bisiyami yaumi Ashura, alikuwa Bwana Mtume Muhammad kuonyesha kwamba Mtume alikuwa akifunga kabla ya saumu ya Ramadhani, na hii ni saumu ambayo aliyokuwa akifunga ni wale ahlul kitabi walikuwa wakifunga, na Mtume aliweza kuafiki katika funga yao, kwa kuwa saumu ni jambo ambalo kwamba Bwana Mtume akilipenda na ni jambo ambalo kwamba lapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni jambo ambalo kwamba lenye kheri ndani yake. Kabla halijafaradhiwa Mtume alikuwa ashafahamu ni jambo la kheri. Hadithi ambayo imetolewa na Nana Aisha asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amara bisiyami yaumi Ashura, alikuwa akiamrisha ama aliamrisha watu wafunge siku ya Ashura. Palipofaradhiwa Ramadhani, Bimaana baada ya kwamba Mtume aliamrisha watu wafunge siku ya Ashura na watu wakafunga saumu ile ya Ashura, ambayo saumu yenyewe ilikuwa kabla ya mwezi wa Ramadhani haujafaradhiwa. Ilipofaradhiwa saumu ya Ramadhani, au bimaana shahru Ramadhana ilipofaradhiwa saumu yake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad na wafuasi wake, hadithi inasema kana man shaa sama wa man shaa aftar. Baada ya kufaradhiwa mwezi wa Ramadhani au saumu ya Ramadhani, ikageuka saumu ya Ashura, ambapo zamani ilikuwa imeamrishwa watu wafunge. Baada ya kufaradhiwa saumu hii ya Ramadhani, ikawa sasa kipengele ambacho kwamba kiliopo kwa wale ambao kwamba walikuwa wamezoea kufunga siku ya Ashura, ikawa man shaa sama wa man shaa aftar. Hadithi iliyoko katika rakam ya 2001, iliyoko katika rakam ya 2001, ikawa anayetaka kufunga sasa yuwafunga, na anayetaka kuacha anawacha saumu ile ya Ashura, hafungi. Hadithi hii ni istidlal ambayo twaitolea ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zamani alikuwa akifunga saumu kabla ya mwezi wa Ramadhani. Na utapata katika riwaya nyingine ambayo inaotilia nguvu hadithi hii au ambayo inaotilia nguvu kwamba Mtume Muhammad alikuwa akifunga kabla ya Ramadhani, ni riwaya ambayo kwamba inayosema kanu yasumuna ashura kabla an yufrada Ramadhan. Walikuwa masahaba na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakifunga siku ya Ashura kabla haijafaradhiwa Ramadhani. Wa kana yawman tustaru fihi alkaaba, hiyo siku ya Ashura ilikuwa imewekewa ni kaida, inapofika watu wanafunika au wanalivisha alkaaba nguo ambayo kwamba inaovishwa toka zamani. Qalat Aisha asema, falamma furidha Ramadhanu, ilipofaradhiwa mwezi wa Ramadhani, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, man shaa an yasumahu falyasumhu wa man shaa an yatrukahu falyatrukhu. Ilipokuja faradhi ya mwezi wa Ramadhani, Bwana Mtume akasema, yule ambaye anayetaka kufunga siku ya Ashura afunge, na yule ambaye anayetaka kuacha kufunga siku ya Ashura aache. Hadithi ambayo utaipata katika Babul Haji, kitabu cha Bukhari, Sahih Bukhari, katika neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilosema, babu qauluhu ta'ala ja'ala Allahu al-Ka'bata al-Bayt al-Haram. Hadithi hii utaipata, au riwaya hii ya pili tulioitoa ya kwamba siku ya Ashura ilikuwa ni siku imeandaliwa kuvalishwa Al-Kaaba nguo, na hapo ndipo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema man shaa an yasumahu falyasumhu wa man shaa an yatrukahu falyatrukhu, kwamba anayetaka kufunga Ashura ni afunge na anayetaka kuacha Ashura ni awache. Hizi ni riwaya ambazo kwamba tunazozipokea kutoka katika vitabu vya hadithi. Riwaya ambayo kwamba inayosema ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya ufaradhiwa wa saumu ya Ramadhani katika Uislamu, Bwana Mtume alikuwa akifunga saumu, na saumu ambayo kwamba aliyokuwa akifunga ni hiyo saumu ambayo, au ni hii ni saumu ambayo inayoitwa saumu Ashura, saumu ambayo kwamba kitarikhi yake ambayo inaeleweka hapa nkueleza katika jambo ambalo kwamba tahsilu hasil au lazimul faida, kuwapatia watu habari ambazo kwamba wanazozijua. Ni sababu kubwa ya Ashura ni hadithi ya Abdullah ibn Abbas anayoeleza ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii inaeleza Ashura ni sababu gani watu waliokuwa wakifunga, Ni kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, hadithi iliyo katika Sahih Bukhari mlango wa som wa Ashura rakamu 2004, na iliyomo ndani ya Sahih Muslim katika mlango wa siyam hadithi ambayo kwamba namba 1130, Abdullah ibn Abbas ndiye atufahamisha ya kwamba sababu ya saumu ya Ashura ambayo Bwana Mtume akiifunga ni kwamba alipokuja Madina Mtume Muhammad aliwaona Mayahudi wanafunga siku ya Ashura. Alipowauliza Bwana Mtume Muhammad akasema hadha, au akasema hadha yawmun salih najja Allahu fihi Musa wa bani Israila min aduwihim, kwamba hii ni siku ambayo kwamba iliyotukuka, siku ambayo ni njema, siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuokoa mja wake. Mja wake yupi? Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam na Banu Israila kwa jumla na adui wao. Adui wao ambayo kwamba aliyekusudiwa hapa ni Firaun na jeshi lake. Adui wao aliyekusudiwa hapa ni Firaun na jeshi lake. Sasa faswamahu Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam akafunga siku hii kwa kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ambayo aliyoweza kumpa kule kumuokoa kwake na nani? Na Firaun. Kule kumuokoa kwake na nani? Na jeshi la Firaun. Sasa ikawa shukurani ambayo kwamba Nabii Allah Musa anayoiregesha kwa Mwenyezi Mungu ni kuichukulia siku hii ya Ashura kufunga, kuregesha shukurani kwa Allah Jalla Jalalu. Na ndiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema baada ya kuambiwa na Mayahudi kwamba hii ni siku kadhaa, akasema nahnu ahaqu bi Musa minkum fasamahu wa amara bisiyamihi, kwamba sisi tuna haki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi, au yeye mtumi na wafuasi wake ana haki zaidi na kina sisi fulani, kina sisi Waislamu au waumini tuna haki zaidi na Musa kuliko nyinyi Mayahudi. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafunga siku hini na akaamrisha watu waifunge. Ndugu msikilizaji, hadithi hizi tadullu ala anna as-siyama kana min bad'i al-islam bal kana adatan min adati al-jahiliya. Hadithi hii ni za shuhudisha au za tolea istishhadi ya kwamba siyam ilikuwa kabla ya Uislamu, na vipindi vya nyuma pia tulieleza siyam ilikuwa kabla ya Uislamu, kama Imamu al-Qurtubi, watu waliotangulia kabla Uislamu hauja, ndani ya Uislamu haijafaradhiwa saumu, afwan, kabla haijafaradhiwa ndani ya Uislamu hii ni saumu, ilikuwa zamani watu wakifunga kama tulivyoeleza Imamu al-Qurtubi anavyoeleza katika Ahlu Tarikh, na kama tulivyoeleza hadithi hizi ambazo zinaashiria Ashura ziliomo ndani ya Sahih Bukhari na Sahih Muslim, ni kwamba ilikuwa saumu ipo na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliifunga, na ilikuwa ni ada kwa wale Mayahudi wa Jaziratul Arab ambao wako ndani ya Yathrib wakifunga saumu kama zile, na ndiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kuwafiki Mayahudi kama wale kufunga kabla ya saumu yenyewe haijafaradhiwa, na ilipofaradhiwa Mtume akawa ni wenye kuambia anayetaka kufunga afunge na yule ambaye anayetaka kula ale. Kwa hivyo ni istishhadi tosha ambayo twapata katika darsa yetu ya leo ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga kabla ya saumu haijafaradhiwa. Saumu ilifaradhiwa lini? Saumu ilifaradhiwa mwaka wa pili toka Mtume agure Maka kwenda Madina. Ilifaradhiwa tarehe 12 katika mwezi wa Shaaban mwaka wa pili, bimaana ya kwamba Mtume alipotoka Maka kwenda Madina, alipokaa ndani ya Madina miaka miwili, mwezi wa Shaaban tarehe 12 ndio ikaja faradhi ya saumu. Ikaja faradhi ya saumu mwaka wa pili mwezi wa Shaaban tarehe 12 kwa kalenda ya Kiislamu, ndiyo Siku ambayo kwamba iliteremka aya hii ni ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Hii ni aya ama hizi aya ambazo tumezozisoma zilishuka mwezi wa Shaaban tarehe 12 mwaka wa pili toka Mtume agure Maka kwenda Madina. Ikawa ndiyo faradhi ya saumu inaanzia hapa. Faradhi ya saumu inaanzia hapa. Fa asbaha siyamu ba'da idhin wajiban, saumu ikawa ni wajibu baada ya kwamba aya hizi zimeshuka, lakini wajibu wake ikawa ni ala takhir, ala at-takhir, kwa mtu ambaye kwamba anayechaguzwa, anayechagua. Kuchagua vipi au napendelea vipi ala takhir? Ni kwamba anayetaka anafunga. Baada ya kwamba saumu imefaradhiwa, ni kwamba anayetaka anafunga, na yule ambaye kwamba na kufunga ikawa ni bora, na yule ambaye kwamba hataki kufunga akitoa fidia. Akitoa fidia. Ni kwamba aya ziliposhuka zimeshuka kwamba kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kisha ikasema ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, kisha ikasema wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Sasa hizi aya ambazo tumezozisoma ni kwamba yatuonyesha kwamba wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, ndio tukasema ya kwamba asbaha siyamu ba'da idhin wajiban lakin ala takhir, ni kwamba kuchaguzwa kwa anayetaka yuwafunga huwa ni kheri kwake yeye kufunga. Faman tatawwa khairan fahuwa khairun lahu wa an tasumu khairun lakum, kwamba anayetaka kufunga hufunga, ikawa kule kufunga ni bora kwake yeye. Na yule ambaye kwamba anayetaka kula anakula, kisha akitoa kwa kila siku fidyatun ta'amu miskin, an kulli yawmin fidyatun ta'amu miskin. Aya hizi zikawa zafundisha Uislamu ya kwamba unaweza kufunga, ikawa ni bora kufunga kwako, na unaweza kula ikiwa mahali pale ambapo kwamba unapokula ndani ya Ramadhani unatoa fidia kutoa kuwapa nani? Miskin, kwa sababu imekuja wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Baada ya kwamba hali ilikuwa ni hivi, saumu kufaradhiwa na kufaradhiwa kule ni ala takhir, kisha ikaja nasikh ambayo kwamba ikaondosha hii ni takhir, ikaweka ya kwamba ni wote watu wafunge isipokuwa wale ambao kwamba tutakaowataja ambao wamepewa kifungu cha kwamba wao waweza kula kwa sababu ya dharura ambazo kwamba zimezowatokea, kisha baada ya dharura kama zile wao wanalipa fidia kulingamana na kwamba wao ni watu ambao kwamba hawawezi kufunga. Ni vipi? Ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoteremsha aya yake akisema, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Ikawa imeondosha ile takhir, ni kwamba kila ambaye anaweza kufunga ni afunge. Yule ambaye asiyeweza kufunga ndiye ambaye anapewa sababu au anapewa njia ya kuweza kula, ili baada ya kula awe ni mwenye kutoa fidia kwa kile ambacho kwamba alichokula ndani ya Ramadhani. Ikawa takhiri imeondoshwa, fanusikha takhiru fi haqqi alqadiri ala siyam, ikaondoshwa takhiri kwa yule mwenye kuweza kufunga, ikawa imebakia kwake yeye ni lazima afunge. Wabakia fi haqqi almaridhi wa sheikh alharim, ikabakia takhiri kwa yule ambaye kwamba haqi almarid, mgonjwa, wa sheikh alharim, na mzee ambaye ni mgonjwa, kama jaa an Ibn Abbas, kama ilivyokuja kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, qala fi hadhihi alaya wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, wale ambao hawawezi kufunga basi watoe fidia. Wale ambao Hawawezi kufunga, bimaana yule mzee na mwanamke mzee ambao hawawezi kufunga, falyut'imani makana kulla yawmin miskinan, ni walishe sehemu ambazo kwamba walizokula wawalishe maskini. Ikawa ile takhiri imeondoshwa, imewekwa kwa watu maalumu, iwe takhiri kwa wao ni watu ambao wasioweza kufunga, imma kwa maradhi ambayo kwamba ni yenye kuendelea yasiyotarajiwa kupona, au kwa uzee ambao kwamba umewaingia kwamba wao hawana nguvu tena za kufunga. Ikawa imeondoshwa takhiri ile, imebaki kwa wao ni wale, kisha mahali ambapo kwamba walipokula waweze kulisha maskini mahali kama pale. Ikaondoshwa saumu ile kwa takhir, ikawekwa ni wajiban ala alqadiri, afunge na mzee awe ni mtu ambaye kwamba atakayekula asiyeweza kufunga kisha alishe maskini. Hunu ndio uanzilishi wa saumu. Ilikuwa mwanzo kabla haijafaradhiwa watu wakifunga, na baadaye ikaja faradhi mwaka wa pili mwezi wa Shaaban tarehe 12, na faradhi ilipokuja ilikuja kwa njia ya takhir, kisha baadaye ikaondoshwa takhiri kama anavyoeleza Ibn Abbas, ikawekwa ni kwamba ni wajibu kwa haki ya mwenye kuweza, ama yule mzee ama mgonjwa asiyeweza, ugonjwa usiopona, ni kwamba wao wale baada ya kula mahali ambapo kwamba waliokula watalipa mud, watoe fidia, walishe maskini. Mpaka hapa tutakomea kipindi chetu hiki. Tutakuwa ni wenye kuendeleza vipindi vyetu ili tuweze kufahamu saumu na ahkamu siyami. Tukiingiliwa na Ramadhani tuwe ni watu ambao kwamba tumejifunza mengi katika saumu. As'adallahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan.